Taarifa ya huzuni hapo mtazamaji. Na tukizamia mengineyo, gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Lenku amekashifu uharibifu uliofanyika katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kitengela siku ya Jumatatu, akisema waliofanya uharibifu huo ni wahuni walioletwa Kitengela. Siku ya Jumatatu wakati wa maandamano ya kuadhimisha siku ya Saba Saba, vijana waliompeleka mwenzao hospitalini ama katika hospitali hiyo baada ya kupigwa risasi walizua rabsha kwa saa kadhaa na kufanya uharibifu baada ya kuogofya madaktari na wagonjwa. Gavana wa Kajiado amekashifu kitendo hicho akisema uharibifu uliofanyika katika mji wa Kiserian, Ngong na Kitengela ni uhuni uliotekelezwa na majambazi kutoka sehemu nyingine.
Na vile wale wamekuwa wakisema wanatafuta haki yao, sauti yao isikike, na wanafanya maandamano kulingana na sheria, hawa hawakuwa wanafuata sheria. Na kwa sababu hiyo tutakuwa tukishirikiana na polisi tulinde mali ya wananchi wetu, tuchunge mali za serikali yetu. Kama vile jana wamefunja hospitali hapa Kitengela, wamefunja maofisi za kaunti pale Kiserian, wamejeruhi watu ambaye wanatembea tu kwa nia njema kufanya biashara yao, na hiyo hatutakubali iendelee. Hawa waliofanya furugu mliowaona hapo Kajiado hawakuwa watu wa Kajiado, walikuwa watu kutoka nje na walikuwa vijana wadogo, hata wengine walikuwa wanakaa kama wametumia dawa za kulevya, kumaanisha hata hawangeweza kufanya jambo ingine ila furugu. Na kwa sababu hiyo hatutakubali biashara za watu wetu iharibiwe.